Seye! Geukia kitu kiambie Tricky sana. Walai tena bila kudanganya, Machakos County, you are the county number one in Kenya. Juzi tulikuwa huko kwa Lonyangapuo, nikawaambia hivyo, wakapiga nduru. Kesho tunaenda Kisii, nitawaambia hivyo. Wembe ni ule ule. Mpaka ni connect na mafans wangu. Mko fiti lakini? Regular eh? Regular we! VIP wako wapi? VIP? VVIP mko wapi? VVIP regular, unajua hii laini iko hapa katikati ya VVIP na VIP ni inaitangwa barrier. Kati ya VIP na regular hiyo ni boundary. Katikati ya VVIP na regular hiyo ni deadline. Lakini regular nyinyi wa maana zaidi, hatuwezi fanya hii kitu bila nyinyi. Asanteni sana Machakos County. Kusema sasa ukweli, imagine Machakos County ndio county ambayo imeproduce the comedy star of Kenya. Ni venye hiyo star bado mwangaza yake hatujaiona. Acha tuendelee haraka before nikufutwe kazi. Nimesikia mmejenga barabara na mkainame after yeye. Mmesikia? Barabara inaitwa Churchill. Niko sure hiyo barabara si ya mchanga na si murram. If you know, you know. The only county in wachana Nairobi yenye iko na People's Park. You can imagine. Shida ni ile siku yenye Mariga ataamua kuja kubarizi hapo na brother yake Wanyama wapate mabaunza. Mariga aambiwe we ingia. Wanyama, hii ni People's Park. Enda Tsavo. Machakos County ni ile county peke yake, wachana na Nairobi, zile zingine zote, yenye iko na stadium yenye iko complete. Mahali hapa tuko, jipigeni makofi. Stadium iko na uwanja wa football carpet, iko na bali watu wanakaa wakiangalia wakimbiaji, iko na track yenyewe, wakimbiaji wenyewe ndio hawa hapa. Anko, unakataa nini na venye economy na kukimbiza? Oh my God! Siku hizi venye economy inakimbiza watu. Mmenotice life imegeuka challenge kama ile ya Kipchoge. Uko hapa hivi, economy ndio pace setter. Ukipiga kona, corruption. Kona, aflatoxin. Ukijaribu kuslow down, fuliza. Ni kudiarara. Sigeukia kitu kiambie diarara. In short, kitu nilikuwa najaribu kusema ni kwamba Machakos County is the best place to be. Jipigieni makofi. Msitamani maisha ya pale Nairobi, huko tunateseka my friend. Huko tunateseka, huko maisha ni ingine mbaya mbaya. In fact, kama uko hapa Machakos na uko na akili ya kwenda Nairobi, ukifika hapa Mlolongo, panga laini hapo na lori, ingia Weighbridge, jipime kama unaweza tosha mboga ya Nairobi. Juu kierere yako inaweza kupitisha Mlolongo, ufike Nairobi upate wewe ndio mboga. Ufike Nairobi maisha ikukaange vizuri, ndio utajua Nairobi ni wapi. Wanaume wanatuangwa na maisha Nairobi, unapata mwanaume ana dilute maji. Unacheza. Anko, mtu akitoka hapa aende Nairobi, arudi kama amekonda, achana na yeye. Economy imemfinya. Wachana na yeye kabisa. Warai, mpaka nimekuwa nikijiuliza hii economy venye inatupelekesha, hii next election. Si tu elect mabaunza washikilie tu economy hivi. Mabaunza wale wameunga pale nyuma hivi, waachana na hiyo kitu. Huko ni kubaya. Nairobi tuna survive na chocha. Sema chocha. Chocha ni ile kielele ya kitu hujui, lakini unajifanya unajua yote. Unaenda Nairobi, unafika, ukipewa kazi tuanga bila kuuliza maswali. Juzi kuna mbochi alifika huko, yeye anatafuta pesa. Akaajiriwa kwa hizi nyumba kubwa za Nairobi. Kumbe hajui kutumia zile vitu ziko huko ndani na hataki kuuliza, yeye ni mshahara anataka. Mdosi alirudi nyumbani, Akapata MBOCH ameosha nyumba na ile mbwa inaitwa Chihuahua. Kale kambwa kana kaanga duster. Kale. Mdosi alirudi akapata hii ndio imeosha nyumba. MBOCH hakuwa anajua, anakashika vizuri hivi. Anakakamua. Na utu tumbwa tunakuanga tujuaji. Kanakaa hapo kanadhani ni surprise. Kakaosha nyumba. Akapeleka akaanika. Akashangaa hii duster ni ya wapi inajipeleka kujianika nje. Utu tumbwa. Huyo anko anashangaa hii ni mbwa aina gani? Inaitwa Chihuahua. Hii hata inapeangwa jina nzuri kuliko yako. Unaitwaje? Oh my God! Yeah. Hii unapata mbwa inaitwa jina kama Rex, inakuja hivi. Inaitwa Bronex, inakuja hivi. Wewe uko hapo unaitwa Kithukuli.